Wananchi wakati wa maandamano na kulinda mali. Lakini swali litasalia, haki za wale waandamanaji zinalindwa kikamilifu kisheria?
Hapo ndio palipo na kizungumkuti, kwa sababu ni wazi kabisa.
Ndio.
Kwanza nimkumbushe kakangu, koti iliamrisha, hii ni court order, kwamba wakati wa maandamano barabara hazifai kufungwa.
Fungwa.
Ni kinyume na sheria.
Naam.
Yale yaliyofanywa na polisi jana, yale yaliyofanywa na polisi siku ya tarehe 25 Juni, wameenda kinyume na agizo la koti. Kwa hivyo tayari kuna kesi ambazo ziko mahakamani zinazomtaka mkubwa wa polisi Kanja na wengineo washtakiwe na wachukuliwe hatua kwa kukiuka agizo la mahakama. Kwa hivyo Wakenya wajue kwamba polisi kufunga barabara kwa sababu ya maandamano haikubaliki, na koti imezungumzia hilo swala na imekataza. Kwa hivyo hayo ni mambo tuyakumbuke. La pili ni tuseme kwamba polisi ni wazi kabisa hivi sasa kitengo cha polisi tulichonacho ni kitengo cha polisi, kwa lugha ya Kimombo tunakiita regime police, ambapo wao wanatumikia utawala ulioko. Hatuwezi kusema hawa ni polisi wanaotumikia katiba ama polisi wanaotumikia sheria. Maandamano yoyote yale mengine yakiitwa ambayo hayahusiani na swala la accountability katika serikali, polisi na mambo kama hayo, wanaachwa wanafanya maandamano yao vizuri. Na mimi mfano mzuri napenda kutoa ni ule wa Arsenali.
Ndio.
Lakini akija kwamba watu wanauliza maswali kuhusu serikali ama vitengo ambavyo viko serikali, hapo ndio unaona polisi wanajitokeza. Mfano mzuri ni maandamano ya tarehe 25.
Ndio.
Tulienda pamoja na viongozi mpaka Jogoo House, tukapeana notice. Viongozi waliemo wa kitambo na waleo, kina Gitobu Imanyara na nani, tukapeana notice ambayo ilielezea kila kitu, kuanzia tutaanza saa 2 mahali fulani, tutoke hapo tuchukue hii barabara, tupige hii kona, tuende hivi tuende hivi mpaka tufike bungeni. Tulipeana notisi one week earlier, japokuwa sheria inatupa hadi siku 3 kabla, lakini tulisema tuwapeni notisi mapema, wiki nzima wajipange. Uliona nini baada ya hapo? Kila mtu anakuja, hakuna notisi, haturuhusu haya maandamano, hatutakubali. Na tulipeana publicly. We walked, it was in all over media houses tukipeana, kama alivyosema wachache wakaingia, wakienda wakapeana hii notisi. Si walikataa? Wote wakasema hakuna notisi. Mkubwa wao Murkomen, on the eve of the maandamano, akaja akatoa press akasema iko notisi. Baada ya hawa maafisa wote wa Nairobi, wa Mombasa wasema hakuna, akaja akasema iko notisi ilipeanwa. Sasa nani waongo? Ni sisi ama ni polisi ambao wanasema hawana notisi? Hakuna maandamano ambayo yanafanywa, mimi nakuhakikishia, kwa sababu sisi tunapenda kufuata sheria. Maandamano ya tarehe 25, maandamano ya Sabasaba, hata saa hii ukitaka naweza kukupa notisi zote ambazo zilipeanwa zikakuwa stamped na polisi, na hakuna notisi inatolewa ambayo haipeani route, haipeani contact person. Ikiwa mko na shida yote mwataka tukae tuzungumze, contact person ni huyu, tuko tayari kuja kukaa tuelezane. Lakini polisi kila kukicha watapinga, waseme hatukupata, hatujaona, na huu ni ushahidi ambao uko wazi kabisa. Kwa hivyo tusijaribu kuelezana mambo ambayo sisi kama Wakenya tunajua ukweli, na Wakenya walioko nje wanajua ukweli kwamba notisi hupeanwa, kwamba polisi ndio wanakuja kuanza kuvuruga, na si vikao vyote, si maandamano yote kama anavyosema kakangu. Polisi wanachagua maandamano gani? Haya yanapinga serikali, yanauliza serikali maswali, yanauliza extrajudicial killings, hii haileti picha nzuri kwa serikali. Hayo ndio maandamano ambayo yanazuiliwa. Lakini sisi tunajua sheria na tunajua haki yetu pale ilipo, na hatuwezi kunyamaza pale haki yetu inakanyagwa wazi tukiiona.
Naam.
Tutasimama, tutapiga kelele na tutasema lazima hiyo haki iweze kupatikana. La mwisho, Chichi, wahalifu, goons.
Kwa ufupi. Ndio.
Sisi kama nchi tunaelekea katika uchaguzi. Hili swala la wahuni, wanasiasa wanalifanyia mchezo, ni kama it's just a joke. Lakini hili swala litakuja kutuumiza sisi wakati wa kura.
Na huyu Murkomen anasema anajua wanasiasa walio na magengi ya wahuni and no action is being taken, lakini hawaulizwi hao maswali, wanaulizwa wale wanataka kufurahia haki zao ya kuandamana. Kwa nini mnapanga maandamano? Hawaulizi hawa wahuni na wanaowasimamia, mbona wao hawaulizwi hayo maswali? So hili swala la wahuni, Chichi, lazima tuweze kuliangazia na tulimalize kabisa katika nchi yetu, kwa sababu litatuletea madhara makubwa sana.
Na ni swala ambalo litakuwa